Ukisoma Biblia katika Ufunuo ule wa Yohana sura ya 2 na sura ya 3, utamkuta Yohana anamfunua Yesu kwa majina tofauti tofauti katika Biblia. Naye anasema katika kanisa la Efeso anamfunua kama mwenye kuzishika nyota saba katika mkono wake wa kuume. Lakini pia katika kanisa la Smirna anamfunua kama aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Katika kanisa la Pergamo anamfunua kama mwenye upanga mkali wenye makali kuwili. Lakini katika kanisa la Thiatira anamfunua kama aliye na macho kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Katika kanisa lililoko Sardi anamfunua kama mwenye roho saba za Mungu na zile nyota saba. Katika kanisa la Philadelphia anamfunua kama aliye mtakatifu wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, mwenye kufungua wala hakuna awezaye kufunga, naye akifunga hakuna awezaye kufungua. Katika kanisa la Laodikia anamfunua kama shahidi mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye aliyeikubali aibu na kushangilia msalaba kwa ajili ya tumaini tuliyowekewa hapo mbele, yani uzima wa milele. Kama wewe ni mmoja ya watu uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi umefanya neno jambo lililo jema sana. Na mimi nakusihi katika nyakati hizi ambazo dunia imechafuka, dunia haieleweki, mng'ang'anie pasipo kumwacha. Mtu mmoja akasema, usijefikiri kumwacha Mungu hata kama amekuumiza. Basi wewe umefanya jambo lililo jema. Cha kufanya ni kumng'ang'ania, maana yeye ndiye mwenye majawabu yako duniani, na kisha baadaye ukaushangilia ule uzima wa milele aliyotuandalia. Mimi ni Baraka Fidelis Martin wa Hebron TV, na kusihi zidi kumpenda na kumpendeza Yesu hata ije siku ile ambayo tutasimama katika kiti cha enzi katika hukumu ile. Basi nawe jina lako likatajwe vyema kama mmoja ya waliofanya vyema duniani, nawe ukapate thawabu na taji pale mbinguni. Shalom.